Naitwa Irene Mutiganzi, mimi ni mkuu wa masoko ya vinywaji vikali hapa Serengeti Breweries Limited. Kwa niaba ya kampuni ya bia ya Serengeti SBL, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote na hasa waandishi wa habari kwanza kwa kufika hapa siku hii ya leo na pia kuendelea kufanya kazi na sisi kwa ukaribu katika matukio yetu yote mbalimbali. Siku ya leo tumewaita hapa kuitambulisha kwenu rasmi kampeni yetu mpya ya Serengeti Breweries Limited iitwayo Jibambe Kibabe. Kampeni hii ni mahususi kwa wote walioko kwenye mnyororo wetu wa thamani ya biashara, yani commercial value chain, wakiwemo wasambazaji wa bidhaa zetu wakubwa pamoja na wadogo, wauzaji wa rejareja, wahudumu wa kwenye mabaa, bila kusahau walaji wetu wa mwisho Tanzania nzima. Tunatambua miaka ya hivi karibuni ulimwengu mzima ulitikiswa na mazingira ya kiuchumi na kusababisha biashara mbalimbali kuwa kwenye hali ngumu ya kibiashara ikiwemo sisi na wadau wetu. Ila tunashukuru kuwa hali hii imeanza kubadilika na tunaona maendeleo yanayofurahisha kabisa hadi kusababisha uwepo wa kampeni yetu hii ya Jibambe Kibabe. Lengo kubwa la Jibambe Kibabe ni kuwawezesha kiuchumi na kuongeza uwezo wa washirika wetu kwenye biashara ambayo tunaamini wao ndio sababu ya biashara yetu sisi ya SBL kuendelea kustahimili changamoto mbalimbali tulizopitia pamoja hapo awali. Pia ni njia nyingine ambayo tunaendelea kuonyesha wadau wetu kuwa tupo pamoja nao bega kwa bega kuboresha biashara zetu ambazo tunajua kiujumla zina mchango kwenye kuinua uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Kampeni hii itaendeshwa kwa ukaribu chini ya usimamizi wa idara yetu ya mauzo. Hivyo basi, ningependa kumpa nafasi mwenzangu ndugu Nicholas Chonya kutoka idara ya mauzo na yeye aseme na kufafanua machache kuhusu kampeni yetu hii ya Jibambe Kibabe.
Naitwa Nicholas Chonya, mimi ni meneja mauzo wa kanda. Wito na msisitizo kwa washirika wetu wa kibiashara kuanzia wasambazaji na mpaka mlaji wa mwisho washiriki kwa wingi. Kupitia kampeni hii wengi watanufaika. Kwa mfano, wasambazaji wetu watapata motisha pale watapofikia malengo tuliyokubaliana, na pia baa zitazonunua bidhaa zetu kupitia mfumo wetu wa kidijitali maarufu kama Diageo pia watapata motisha. Lakini pia kwa kutambua mchango mkubwa wa wahudumu wa kwenye baa, nao watanufaika na kampeni hii kwa kupata kiasi cha fedha kuanzia shilingi 100 hadi shilingi 1000 kwa chupa kwa kuuza bia na pombe kali ya kampuni ya Serengeti. Wengine watanufaika na Jibambe Kibabe ni walaji wa mwisho, ambapo kampeni hii imeandaa ofa za bucket deal zilizotengenezwa maalum kwa watumiaji kuwapa discount na kufurahia na kushiriki na marafiki. Baada ya hapo machache, nimkaribishe mwakilishi wa wasambazaji wetu atuambie matarajio yake kwa Jibambe Kibabe.
Naitwa Jonas Sindabaha, ni mmiliki wa kampuni ya Jonas Sindabaha. Awali ya yote, ningependa kuipongeza kampuni ya bia Serengeti. Awali ya yote, ningependa kuipongeza kampuni ya Serengeti kwa kuandaa kampeni hii ya Jibambe Kibabe ambayo imelenga kunufaisha sisi tunaofanya nao biashara kwa ukaribu. Kudhihirishia kuwa Serengeti ni washirika wetu wa kibiashara wa kweli wanaojali maslahi yetu, hivyo ninawapongeza kwa hatua nzuri ambayo wameifikia. Matarajio yetu kutoka kwenye kampuni hii ya Jibambe Kibabe, sisi kama wasambazaji na wauzaji wa bidhaa za Serengeti ni kujiongezea faida na kuvuka malengo yetu kwa kipindi hiki Cha miezi 3 ya kampeni hii, kwani tumeona kuna fursa nzuri ya kukuza viwango vya mauzo yetu kupitia Jibambe Kibabe.
Kuna idadi ya baa ambazo zitashiriki katika hii kampeni ambayo ni takriban baa 1500 kwa Tanzania nzima, ambapo katika hizo baa wahudumu watakaofanikiwa kuuza bidhaa zetu kutakuwa na kuponi, ambapo kuna utaratibu umewekwa wa kuponi. Kwa hiyo kila ambapo watafanya mauzo ya bidhaa zetu, bia au pombe kali kwa chupa, kuna utaratibu ambao umewekwa wa chupa ya ukubwa fulani na ukubwa fulani, kubwa na ndogo, na bia vile vile. Kuna kiasi cha fedha kuanzia shilingi 100 mpaka shilingi 1000 ambazo zitapatikana kupitia hizo kuponi. Kwa hiyo mhudumu atapofanya mauzo yote kwenda kwa mteja, atapomwekea kinywaji kwenye meza yake, pale pale ana uwezo wa kutiki ile kuponi yake na kuweka pembeni, then wawakilishi wa kampuni ya bia ya Serengeti watakuja ndani ya wiki moja kuja kuweza kuwalipa wahudumu kupitia yale mauzo waliofanya. Kwa hiyo wahudumu katika zile baa zote ambazo tumezichagua kushiriki, then watafaidika na hiyo kampeni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.